Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameanza kurejea katika kiwango chao bora kabisa. Nimetazama game ya Simba dhidi ya Mashujaa Football Club. Kuna vitu vingi ambavyo wamevifanya kiufundi. Moja ni ukipenda muite Pape Gueye, lakini jina lake halisi ni Libasse Gueye, raia wa Senegal ambaye amejiunga na Simba Sports Club katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Yes, ametuma salamu kwa Elie Mpanzu, namna gani kiungo mshambuliaji anapaswa kucheza, lakini ametuma salamu pia kwenye benchi la ufundi ya kwamba anaitaka namba ndani ya Simba Sports Club, na sina shaka hata kwenye mchezo wake wa kwanza ambao alicheza wa Simba Esperance de Tunis, kwa dakika chache ambazo alizipata, tuliona alifanya attempt kama ile kwenye mchezo wa Esperance, lakini leo hii amefunga bao lake la kwanza ndani ya Simba, akifunga bao lake la kwanza ndani ya ligi kuu NBC, lakini miongoni mwa magoli safi kabisa, shuti la mbali ambalo limemshinda mlinda mlango. Yes, tunamsifu kiufundi, ni mchezaji mzuri, lakini pia ukitazama namna ambavyo anafanya movement, ana nguvu, analazimisha mashambulizi, amesababisha pia mkwaju wa penalti ambao ulikuja ukapotezwa kwa Kibu Dennis. Lakini yote haya tunazungumza ni kwa sababu ya ubora ambao ameuonesha. Ni mchezaji ambaye siku zote mchezaji mzuri huwa hatumpi muda. Tunasema mchezaji mzuri mpe mpira akuonesha kitu kizuri uwanjani, mpe mpira akupe magoli, mpe mpira akupe asisti. Sio mchezaji mzuri umpe muda wa kuanza kuthibitisha kwamba yeye ni bora au sio bora. Yes, Libasse Gueye yeye tayari ameshajitambulisha ndani ya Simba Sports Club kwamba ni mchezaji ambaye ni top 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 talent, na kwa hilo hatuna kipingamizi. Lakini pia tatizo la Simba Sports Club kidogo taratibu wameanza kupata tiba katika eneo lao la kiungo ambalo nilikuwa nikilizungumza mara nyingi ya kwamba Simba wanacheza vizuri, lakini namna ambavyo wanaanza mashambulizi yao katika eneo la nyuma, katikati, viungo mpaka kufikia kwa washambuliaji lilikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu nafasi hiyo ukitazama alikuwa anapewa Nabi Kamara ambaye pasi zake nyingi anapiga sideway passes, lakini pia anapiga back pass nyingi zaidi, ina maana anapoza mashambulizi. Tazama leo alivyoanza Chama Clatous, Morris Abraham na Yusuf Kagoma akicheza kama holding midfield namba 6 peke yake. Unaona kabisa Chama anashuka chini kuchukua mipira, Morris Abraham anashuka. Wote hao ni wachezaji ambao ni waumini wa kuipeleka timu mbele, na yes, so far wametengeneza nafasi za kutosha na wameisukuma Simba Sports Club mara nyingi zaidi. Mipira inapigwa, zinapigwa penetration passes, zinapigwa kila pasi ambazo zinalazimisha kuvunja mstari wa ulinzi na kuvuruga muundo wa timu pinzani. Mashujaa leo walikuwa vizuri, lakini wamevurugwa zaidi na uwepo wa Chama Clatous katika eneo la katikati, uwepo Anicet Oura ambaye pia alikuwa anashuka chini kuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la kina Chama Clatous ambao wanacheza Chama Clatous na Morris Abraham. Wote hao walikuwa wanatoa room kwa Simba kutengeneza mianya na penetration pass ambazo zitatoka chini zipande juu, kuliko kuwa na kiungo ambaye mipira mingi ambayo anaipata anaipiga nyuma, anapiga back pass kumtafuta namba 4, namba 5, kumtafuta fullback namba 3 na namba 2 walipo, kisha ndio timu inakuja kupandishwa. So ni vitu ambavyo vilikuwa vinaigharimu Simba, lakini taratibu Steven Barker naona ameanza kupata tiba, na kwa kadri ambavyo Simba wanazidi kuongeza wachezaji kwenye kikosi chake, nadhani Simba watakwenda kupata kitu kikubwa sana kwenye mchezo unaofuata wa Esperance dhidi ya Simba, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kimbinu pia mwalimu ameona ameimprovisha vitu baadhi ndani ya Simba. Kinachosubiriwa ni katika eneo la finishing, kwa maana kwamba wale washambuliaji wanaocheza eneo la mwisho pia wanapaswa kuongeza vitu vya ziada zaidi ili kuendelea kuishawishi Simba Sports Club, kuendelea kumshawishi mwalimu, kuendelea kuwapa nafasi na pia kutengeneza uhatari kwamba mtu yeyote anapokwenda kucheza na Simba Sports Club ajue anakwenda kukutana na timu ambayo si ya kawaida hata kidogo, ni timu ambayo itakusumbua kwa dakika zote. So mimi naona Simba tatizo limesalia kwenye kumpata kila namba 9, namba 9 ambaye ni muuaji. Wakishampata huyo Libasse Gueye, Chama Clatous upande, Anicet Oura, na hatujui atakuja kutuofa nini leo Essomba ambaye pia ameshatambulishwa ndani ya Simba Sports Club. So kwa performance ya Simba kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, yes, tunajua Mashujaa ubora wao imetoka kupoteza mchezo dhidi ya Young Africans kwa bao 6. Watu wengi walikuwa wanajua leo ni lazima Simba Sports Club angeibuka na ushindi, lakini tunachokitazama hapa kiufundi, tunatazama improvement ya Simba Sports Club katika mechi ambazo wamecheza na ni wapi Simba wametoka, lakini pia maingizo mapya, wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club, ni kitu gani wanaweza kuiofa Simba? Je, Simba wamefanikiwa kwa kiasi gani kuongeza kasi na energy kiuchezaji katika timu? Yes, unaitazama kabisa kwamba kuna vitu vinaongezeka. Uwepo wa Libasse Gueye anatuma salamu kwa kina Elie Mpanzu ambao sasa watakuwa wanajua kwamba yes, nikizingua kuna mbadala ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi ya mimi. So hawa ni wachezaji ambao ni lazima Waende wakaongeze kasi, waende wakaongeze ufundi, waende wakaongeze nguvu ndani ya timu, na mwalimu atakwenda kudeliver kitu ambacho yes, Simba kama malengo yao wamemkabidhi kuwapatia ubingwa. Kwa sasa naiona Simba ikirejea katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Performance hiyo uliyoionyesha kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, wachezaji hapa tunatazama, hatuzingatii wamefunga magoli mangapi, ila tunakwenda kuzingatia katika engo ya improvement. Simba imetoka wapi, inaelekea wapi, na Simba inataka nini na itafika wapi? Yes, hiyo ndiyo pointi ya msingi. So performance ya wachezaji wa Simba unaionaje kwako? Libasse Gueye, Anicet Oura, ama tumpatie dakika nyingi zaidi kisha tuje kumzungumza, lakini kwa Libasse Gueye hahitaji muda kuja kujizungumza, na tayari yeye ameshathibitisha hilo kwamba yes, yeye ni top quality player ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na unapaswa kujivunia uwepo wake ndani ya kikosi. Na miongoni mwa sajili ambazo Simba zimewalipa haraka mno ni huu usajili wa Libasse Gueye, na huenda asidumu ndani ya Simba Sports Club kwa kipindi kirefu kutokana na kwamba watu wengi wanamfahamu toka mashindano ya CHAN. Ni aina gani ya mchezaji? Ni mchezaji ambaye ana cut in pass ambazo akishafika katika ile 18 yards ana uwezo wa kukevu na kupiga mashuti makali mno ambayo hata bao lake la kwanza ukitazama amefunguka mkwaju mzito, mlinda mlango kuudaka ule mpira ni kutaka kuagana na maisha yake. Angeagana kwanza na nyonga kisha aweze kuucheza. Assalamu alaikum Tanzania.